In fact round 5 na 6 mimi naiwatch kwa simu.
Ulianza kuongelesha refa, si opponent.
Naambiwa ati nilikuwa nimekodoa tu macho hivi. Sasa mimi nimefika hosi. Naambia wife, hebu nipe simu nione hizo videos. Wife anakataa na simu. Naambia siwache simu nione. Ati hapana. Ati hizi videos zitanikasirisha aje? Ati ulikuwa umekodoa tu macho.
Hujui venye ulifika round 5?
Sijui hata nilikuwa wapi. Huko na ilikuwa inafika mahali tunapumzika hivi tunaambiwa Obi ako wapi bana tupewe break tupumzike.
Munaelezana, mnaponga.
Na vita. Unaona?
Mnapo
Kuna play mulienda mpaka alikupiga ukafuata kwa kona yake.
Hiyo blue corner ilikuwa yangu. Yeye ndiye alienda kwa kona yangu kimakosa.
Ni wewe ulimsindikiza.
Oh, blue corner ilikuwa yake. Ona hata nimesahau. Yangu nakumbuka ilikuwa
Hao wanafight.
So ulienda kwa kona yako ukapata kwa hapo.
nikaenda mimi nilienda kwa kona yake nikapata amehepa, ameenda hapo.
Ah, Gachau yako ilikuwa red. Ulienda kwa blue.
Refa akafika hapo. Mimi naona sasa video. Refa amenishika hivi ati nisimgonge. Nashangaa refa unanishika nini na si ati hata naweza rusha kitu.
Kuna ingine ulienda mpaka ukashikilia kamba, tayari unamwangalia. Ukaanza kumuomba namba. Uambia 07.
Lakini Gachau uko na macho kubwa.
Ndio hiyo iko kwa screen.
Macho zangu ziko tu sawa. Zilikuwa kubwa hapo hivi.
We
Mpaka ile pikiti ulikuwa unaitafuna vijiti.
Ile hivi kitu inafikanga mahali unatema.
ni mzito kwa meno.
Mzito hawezi shikilia. Hata nikwambie the first sign that you are going to lose a fight inakuwa kupoteza hii gum.
Oh my God.
Gum shield.
Ulishindwa hata kufanya hivi.
The moment umeshindwa kuhold gum shield na mdomo, hapo refa anajua kuanga tayari ashajua nani anapoteza hii match.
Hata aliwauliza.
Na mimi ndio niliangusha gum shield wa kwanza.
Au.
Juu brain, the moment unagongwa brain inaanza kucheck out pole pole, pole pole, pole pole.
Hata aliwauliza.
Bro, ref
At what point did you know that was ameniwahi?
sasa mimi unaona kitu ile time yenye alinisukuma kwa kona fulani hivi, then akanipiga an illegal punch.
Illegal punch? Wapi?
Alinipiga nikiwa down. Unajua fighter akiwa chini hufai kumgonga.
Oh, by there, yeye alikuwa na kusonyo.
Sasa hiyo punch ilinipiga huku nyuma. Hapo ndio nilicheck out. Juu hapo nilisikia yenyewe nimetingika kabisa.
Ukasema kwisha.
Nikajua hapa niko out.
Na ukasema hood gym hapa haiwezi.
Hapo nilisign out.
Gotire na oru.
Nakumbuka ile sauti ya Windows XP kizima. Ding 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 ding. Out.
Juu kuna time refa anawaita kujeni, ding, ding, kujeni. Umekaa huko unaangalia ref. Vile amekaa huko pia anaangalia ref. Kujeni marobot.
Tufanye nini?
Hao wanafight.
Unashangaa ref, tufanye nini?
Akamuka, anamuka, anakuja katika ring hivi. Hata juu yako wapi?
Hadi anatoroka.
Na feel kidogo bado ni kama bado alikuwa na memory of what is happening.
Yes.
We memory sayo imelock.
Bro, ile hiyo ngumi nilipigwa huku kwa kisogo. I think hiyo ni nilizima hiyo.
Bonge la nguvu.
Number round 5 na 6. I cannot tell you where I was, what I was doing. Nilikuwa
Unakumbuka nikikupea makofi?
Anafuatana.
mimi niliona kwa video.
Uliona kwa video? Uko na nikuweka makofi?
Hiyo niliona kwa video.
Because mimi umeenda bro ukazima uko hapo unaenda. Mimi nimeingia kwa ring na kuangalia niko like msichana. Unaenda wapi wewe?
Kuamka tuendelee na vita.
Amuka bwana. Unaniambia, huh? Amuka. So naambia hao manurses, huyu mzee ana dedi. Ati hapana. Kwa sababu ndio anafunga macho. Fungua macho, fungua macho. Mimi niko hapo na makofi niko una nini? Kaambia we machela iko wapi? Juu at first mimi nikafikiria amechoka tu. Nikaona venye kwamba nasema huyu mzee akimbizwe hospitali maze. Ambulance iko wapi? Teke teke. But RFH muli come on point. RFH big up man, salute.
Walikama on point, alafu sasa sikupelekwa RFH, nilienda Avenue Hospital.
Si ndio ilikuwa karibu.
Hiyo ndio ilikuwa karibu. Mngenipeleka RFH huko labda ingekuwa ma story nyingine
Hapa ndio ilikuwa karibu.
Sasa venye ulifika huko alikupea chakula ukakula.
Wacha nikwambie sasa vile story ilikuwa. Sasa vile kulingana na vile mimi niliona vita iliisha. Sasa Phil alinishika akanipiga akanipiga, mimi nikalala huko. Na nikasimama nikaangalia kamba hivi, nikaangalia mafans. Nikaangalia mafans. Hiyo time mimi ninawapea story pia mimi niliona kwa video.
Kabla usime.
Oh, kabla uende.
Alafu sasa nikakuja nikashikwa mkono nikapelekwa kwa kiti yangu.
Hao wanafight.
Nikaketi hapo hivi. Nikaketi nikafanywa sijui nini, wakaona siko, wakaamua watoe kiti wanilalishe hapo. Hapo ndio tindi ndindi. Nikaona nikizima. So by the time Obi alikuwa anakuja kunipiga piga makofi, niliona nilikuwa naulizwa maswali na nakumbuka mara ya kwanza nikifanya hivi. Bado nilifanya tu hivi nililala.
Game on.
The next thing nilikumbuka ambulance iki bumps nini nini. Nimeamka hivi nimepata ule njoro ule kuzo wangu ule tunakuwa naye kwa hood. Nimeuliza game imeisha aje? Nimeshinda ama nimeshindwa? Ananiambia champ, tunaenda hospitali. Ding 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 ding, nikazima tena.
Ukiamka hivi unaona Elijah.
Mimi niona giza. Sasa hata hakukuwa na light kwa ambulance. Sasa kufika OC ndio baadaye naamka, baadaye napata nimewekewa ile nini ya saturation ya oxygen hivi na ile ya kupima blood pressure na heart rate.
Umesema ambulance hawajalipia tokens.
Heart rate yangu ilikuwa juu, extremely high. Oxygen very low. Kwa maana hiyo condition inaitwa hypoxia hiyo. Mwili yako too much activity, too much muscle, lungs zako haitoshi.
Oxygen haizi ingia kwa muscle zote saa hiyo nini? Yeah.
Too much adrenaline, the oxygen was not getting in. Unajua ikiona hivyo brain inazimanga switch zote ndio ijibakishie, ijisave, ijibakishie oxygen.
Yeah, ndio ijisave eh. Yeah.
So my body gave up on its behalf. Iliona huyu jamaa anasimama tu anaendelea kupigana na hata ajui ako wapi. Acha nizime huyu jamaa.
Eh?
That was it.
Kitu ingine nilinote how round 4 hiyo ndio uingie 5 vile ulikuwa unatembea, unajua ulikuwa na
Yeah.
Ndio aingizwe five.
ndio ingize, alikuwa ana dance ndio ujipate 5
Ndio ajipate 5.
Hey, mmetumia maneno mingi sana niingizwe nijipate.
sasa ukose kujiele. Okay, round 5. Okay, round 5. Vile uliamushwa na referee, hata vile unajua ulikuwa una dance by the way. Juu ulikuwa una odi dance na reggae at the same time.
Ni mbaya mzee.
Huko online mnaitwa marobot.
Hizo sasa labda ni watch sasa kwa nini. But the good thing ni ati najua this was a success. It was even bigger when Gachau lost.
Yes. Of course, because if you could have won, it could not have been news.
It's bigger, man. It's not a, haingekuwa as big as nini, yeah.
Yeah. Lakini unajua Phil alikuwa na kusonyo. Sasa ati nasikia Phil alikuwa nakushika. Nilikuwa naona kushika, anakudino.
Alikuwa
So ati alikuwa nakusupport usianguke.
Ni support system hiyo.
Hey, ngumi za Phil ziko aje?
Well, I could say maybe 60%. Ako sawa? It's good.
Ango sawa.
But you see, sasa mimi niliweka kidogo.
Okay. What
Mimi niliweka kidogo and lawful nilikuwa na work na coach. Round 1, round 2 tulikuwa tumeagree ni jab, jab, jab.
Mlikuwa mnagoteana.
Because tulikuwa tumejua Phil atakuja na fujo. And tunahitaji tu round mbili za kumchokesha. Kumbe ni mimi nilikuwa nichoke bana.
Oh, that was your strategy. Ati achokule jamaa chokule mzee anaendesha trailer 18 hours non-stop.
Na ni steering ya kupigana nayo.
Ni mbaya mzee. So round 1, round 2 ilikuwa tu ni jab, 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 kumfeint hivi, akiangusha mikono ding. Napiga, napiga. Na ukiangalia round 1 na 2.
Kumbe wewe ndio nding.
Round 1 na 2, if that game was to be scored by round 1, 2 na 3 hivi, hiyo ningeshinda.
Ungekuwa mahali.
Juu nilikuwa najua nimefanya kenye coach ananiambia. So tumeingia round 4 hivi, coach ananiambia sasa anza kutumia cross yako. Na hata kuna time nilimgonga pia akapata knockdown. Nikapata knockdown moja.
Yeah.
Ile kumgonga aanguke chini. But by the time tulikuwa tunaingia round 5, hizo ma liver shot nini, vagus nerve ilikuwa ishatuma signal kwa brain yangu inaambia huyu jamaa zima kila system, huyu jamaa anafaa alale.
Yeah.
Sasa ilikuwa ya usingizi. I'm also, mimi ni mzee bana. I'm also, sisi ni bodybuilders, we are 100 kgs bana. There was too much going on there, but we delivered. We fought.
You did, you did.
We fought hadi round 3, then we entertained the people for the next 3 rounds. So hawezi sema hatukudeliver.
No, muli deliver. You are the high MVPs. The most valuable players of last night.
Hawezi sema hatukudeliver. In fact ungekuwa na ile bonus kama ya UFC ile wanapeananga 50K. Hiyo 50K unafaa unanipatia tu mimi tu.
Mi ndakupatia bonus ya 50K because automatically si unajua sasa wewe upati ile mita, sasa wewe kuku kidogo. So mimi personally mi ndakuongeza 50K ile akwambia mazee.
Nashukuru.
Ah, wewe.
Yeah. And also the reason why in marketing Vurugu 2, you are the Mbavu for Vurugu 2 in marketing.
Yes. Yes. Yes, thank you.
Vurugu 1, Mbavu outdid everybody else in marketing the fight.
Yes.
In Vurugu 2, you outdid everybody in marketing the fight because you are doing videos nearly every day, collaborating me. Umeenda BND, umeenda speaking of BND, unafika after party yako saa ngapi?
Nilisumbua bana. Alafu sasa hiyo wajinga. Hiyo video ilikuwa kwa stories bado. Watu wanakuja wanauliza kwa DMs party gani? Na Wakenya bana.
Huyu jamaa.
Wakenya hawana huruma bana.
Ah, bana. Sema after party mazee nikimalizana naye tunaingia pale mapema BND. Watu wameenda BND kukungoja.
Party gani?
Kumbe uko DND.
Mimi niko Avenue.
Yeah, so you did a lot in marketing the event, bro.
Yes.
Ulikuwa una post nini, unafanya everything. In every fighter who was in Vurugu 2, you are the guy who really people are waiting waone kama utapigwa ama utapigana because ulikuwa nayo vibe.
Yes. Watu walikuwa wamengoja sana.
When I feel vibe yenyu ilikuwa even vibe ya Arrow Bwoy na Shikib was not that so much before last, I think about a week two.
Nashukuru sana. Yes.
Yeah, so ndo Arrow Bwoy sasa watu wakaanza kuwa serious, ile Nadia wakachana Arrow Bwoy, Shakiba akachana nani, watu wakaanza kucheki cheki. Yes, and then when the Majembe situation happened, it also worked to our advantage. Guys were like, oh wow, Kulikuwa na Vurugu 2. Oh, wow, okay. Nani? Oh, let me get a ticket. Nini nini. We had crazy ticket sales the last 2 days.
Wakenya ukuwa hivyo. By the way, Wakenya wasiwahi kuweka na wasiwasi ati kwa 2 weeks out unaona tickets zimeuzwa 100.
Yes. Yeah.
Wakenya wapee kama 4 days out. That's what you do.
Yeah, the last minute. Me, alikuwa amepea wasiwasi. I knew they'll come, but I underestimated the people that will come.
Yes.
What if kwa gate wanataka tickets? I'm like, there are no tickets at the gate. Tags zimeisha nini? Yes, we had budgeted for 4,000 people. Do you know some guys ended without the tags? Because alifika mimi nikamwambia Obinna, mazee tufanye aje mazee, security nini, watu wamefika hapa, nikamwambia wacha waingie.
Wapee pay bill.
Some people came in last minute, nikamwambia, "Ah, wacha tu waingie waje enjoy."
Pewe pay bill waingie. Wako hapo.
However, you did a lot of marketing for the fight and you showed up, man, and you showed out and mulitu entertain.
Yeah. Yes. But I gave it my all, man.
Ah, vita yenyu bro, TikTok kwanza mmefanya mabodybuilder sana, wamedharauliwa sana. Sasa ni mimi nikipata bodybuilder na demu yangu naweza mvaa vibaya sana.
Vibaya sana. Sasa watu wako na confidence.
Bora tu nifanya kimbie for 30 minutes hapo tu narusha kidogo nakimbia 30 minutes, akishachoka ndo sana muingia vizuri.
Hata si dakika mingi, dakika 10 tu.
Bora tu asikushike because Phil alimshika hivi la la toto la la
Hapo. Meka.
Mpaka asubuhi bana.
alikusonyo bwana.
But I'm also grateful maze. Uliweka event moja safi sana. Na kila mtu mwenye aliye participate pia wale fans wenye walifika huko Kabaiti kwa wenye waliingia wote, those people who supported you, kina Sportybet maze, big up to them maze.
Sportybet title sponsor. You know Sportybet. So what happened? What most people don't know. So this is what happened. So we did the first one with Odibets. So when I'm planning for Vurugu 2, so I reached out to Odibets and I'm like, "Hey, niaje, we're doing Vurugu 2, nayo nayo." Because also they have the Noni Mtaani and everything, and they're doing something amazing. And Odibets were like, "So June is when we end our year. So between June, July, it'll be very hard for us to do this activity, maybe until after August and everything."
Yes. Yes.
And me, I'm like, "I have to do something this June, so isikae sana because I'm looking to do another one in December. So tupate watu 6 months ya prepare."
Kabisa.
So then I reach out to Sportybet because also they reach out before nini nini through works and everything. I'm like, "Okay, so what do we do?" And Sportybet are like, "Yeah, let's do it.
Aenda sana.
Let's sit down, let's come up with a good plan." Bam, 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 kidogo, phones zimemekiwa, ding, ding, nini, nini, what? Matelo wame pull up kidogo, hey, Ruga, nini, nini, whatever. Do you know until now, people still don't believe that Ruga will come. Uni Ruga, Ruga, Ruga. And like, guys don't believe that because it was so surreal. Guys are like, "It happened. 28 boxers." Because we had a few individuals who are really hoping it fails. It doesn't happen, it backfires, it does whatever.
Tunaona tu kwa mitandao.
And then they thought the first one was a fluke. And they're like, okay. So when everything came together beautifully, the guys wanaongezwa drip mpaka saa hiyo sio kuji imefanyika. Wame break records.
Bro, unajua every time una grow
Gachau hajadedi.
Exactly. Kwanza hiyo.
So there are people also,
Bana nimepigiwa simu hadi na secretary wa KPBC kunijulia hali.
yeah. So there are people who are really hoping you die so that it is bad for Vurugu.
Ah, siwezi kufa bana. Yes.
There are people who done very negative reviews about the fight. There are people who really insulted me, insulted the idea, insulted you, na kill talent, na leta ma socialite, bodybuilders and everything.
Yes. Ati una kill talent. Sijui ma bodybuilder wanafanya nini hapo.
There are people who have not seen the vision, which is still good.
Yes.
Sema confuse them.